But you had your knee on our neck.
Kiongozi mkongwe wa kutetea haki za kiraia hapa Marekani, Al Sharpton, ameahidi jana kwamba maandamano ya wananchi yataendelea hadi atakapofanikiwa kubadili kabisa mfumo wa sheria hapa Marekani.
We had creative skills. We could do whatever.
Kiongozi huyo alisema hayo wakati mamia watu waliungana pamoja katika ibada ya maombolezi katika kanisa moja mjini Minneapolis kwa ajili ya George Floyd, Marekani mweusi aliyeuliwa wiki iliyopita alipokuwa anakamatwa na polisi.
What happened to Floyd happens every day in this country.
Kile kilichomfikia Floyd kinatokea kila siku katika nchi hii, katika huduma za elimu na afya na katika kila fani ya maisha ya Marekani. Wakati umefika kwa sisi kusimama kwa jina la George na kusema, ondoa goti lako kwenye shingo letu.
Hiyo hiyo jana, maseneta wa chama cha Demokrati katika bunge la Marekani hapa Washington walipiga goti kutoa heshima zao kwa Floyd, na seneta wa New Jersey Cory Booker anasema wanatoa heshima zao kwa wale wote waliouliwa na polisi hivi karibuni.
We gather here in solemn reverence to not just mark his tragic death, but to give honor to his life.
Hii leo tumekusanyika hapa kwa maombolezi, sio tu kukumbuka kifo cha kikatili, bali pia kutoa heshima kwa maisha yake.
We now will pause for 8 minutes and 46 seconds in remembrance.
Hivi sasa tunasita kwa dakika 8 na sekunda 46 kumkumbuka George Floyd.
Hiyo ilikuwa moja tu kati ya ibada mbalimbali inayofanyika hapa nchini wakati maandamano yakiendelea kwa amani na utulivu kwa sehemu kubwa jana usiku, kukiwa na ghasia za hapa na pale katika baadhi ya miji, ikiwa ni tofauti kabisa na hali ilivyokuwa wiki iliyopita. Hapa Washington, waandamanaji walikuta uzio mkubwa umewekwa nje ya White House kwa zuia kuingia kwenye uwanja maarufu wa Lafayette, lakini hata hivyo walibaki hapo hadi muda wa amri ya kutoka nje kuanza saa 5 usiku. Maandamano yakiendelea hapa Marekani, waandamanaji wamekuwa wakijitokeza katika mataifa mbalimbali kuanzia Australia ambako kwa wiki nzima watu wamekuwa wakiandamana katika miji mbalimbali, lakini hii leo wakuu wa serikali wanajaribu kuzuia maandamano makubwa yanayopangwa kufanyika kesho mjini Sydney kwa madai ya hofu kuenea kwa virusi vya korona. Waziri Mkuu wa jimbo la New South Wales Gladys Berejiklian anataka mahakama kuu kutangaza maandamano hayo yanakwenda kinyume cha sheria, na Waziri Mkuu Morrison amewatahadharisha wananchi kutohudhuria maandamano hayo kwa hofu ya kuenea kwa korona. Huko Asia, waandamanaji mjini Seoul wamedai haki kutendeka kwa Floyd, wakati wakazi wa Beirut, Lebanon na ukanda wa Gaza wakiungana na Marekani kutaka kukomeshwa ubaguzi wa rangi. Meya wa London Sadiq Khan amesema kifo cha George Floyd kinabidi kumulika ukosefu wa usawa wa rangi kote duniani, akitoa hoja kwamba watu weusi wa London hadi hii leo hawana nafasi sawa na raia wenzao wengine.
Are less than many other ethnic groups. And that's why it's really important that we educate ourselves about what it's like so we can have empathy with our black friends, members of our family who are black, our colleagues, about what they're going through.
Na ndiyo muhimu tujielimishe juu ya tatizo hilo na kufahamu kile kinachofikia ndugu zetu weusi. Na kwa hakika ubaguzi wa rangi unatendeka kwa njia mbalimbali na inabidi kupigana kukomesha hali hii.
And the reality is racism takes many different
Sala ya maziko ya George Floyd yamepangwa kufanyika huko North Carolina kesho na maziko yatafanyika Jumanne, lakini wakati na mahala haijatangazwa bado. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Wakati huo huo, VOA Swahili imezungumza na baadhi ya raia wahamiaji kutoka Afrika Mashariki hapa Marekani, ambapo wanaelezea kuhusiana na suala hili na nini maana ya kuwa mtu mweusi mhamiaji hapa Marekani.
Masuala ya ukatili wa polisi yanatugusa sote, wa Afrika na wa Marekani weusi. Sote ni kama wamoja ambao tulipoteana labda na sasa tuko pamoja. Na kwa hivyo kila kitu ambacho kinawagusa wao kinatugusa na sisi. Sisi ni wao na wao ni sisi.
Kwa sisi, hasa kwa sisi wazazi ambao tuna watoto wetu weusi, basi zaidi mtoto unakuwa una wasiwasi, mtu mwanao akikwambia wewe anatoka, basi una wasiwasi kwamba huyu sijui atakutwa na askari huko apigwe au atafanya nini, kosa dogo anaweza simuone tena yule mtoto kurudi nyumbani. Mimi na support, kwa hiyo mimi na support Black Black Lives Matters.
Nikiwaona watu weusi kama mie wanapigwa bastola, wakitoka nje wanaendesha gari zao, naogopa kwa sababu naona wao wanakaa kama mie, na kama mie natoka na nataka kuendesha kusikiliza mziki, siwezi kwa sababu nitakamatwa na polisi, nitaenda jela au hata nitakufa. Siwezi kuona mama yangu, baba yangu, siwezi kuona tena kwa sababu vipi mimi nakaa. Rafiki zangu hawana struggle kama hivi kwa sababu wao weupe.